Mimi bado underground nitamshauri Mbosso nini sasa?
Bwana, umesikia track pale ya Singeli ambayo wewe mwenyewe ni mwimbaji wa hiyo Singeli. Unaipa max ngapi?
Full yani 100 full 100, yani siwezi nikampa Mbosso 99 kweli. Yeye ndo akunipa 150 kushuka chini, ila mimi nampa 100 kwenda 100.
Sawa. Juzi kati neno swali ambalo lilikuwa limetrend baada ya kuulizwa ukipata collab ya Ali Kiba na Diamond na ukalijibu kwamba yoyote atakayewahi. Labda ulikuwa unamaanisha nini labda pale kwa ambaye hajaelewa? Maana imeonekana kwamba kama Paten hivi hajataka kwenda kwa upande.
Kisichoeleweka wewe pale ni nini shi yangu. Atakaye wewe kufanya, atakaye wewe kuniomba collab then nitafanya. Na sidhani kama wao watakaa chini siku wataanza kuniomba mimi collab, hapana.
Yaani kwamba hujaona nguvu ya Zuchu labda kutamani kufanya kazi na yeye, hata Diamond labda akatamani Ali Kiba.
Hapana, ni damu tu zimeendana, kwa hiyo mimi sio mkali kivile mpaka Zuchu akanichagua mimi tufanye collab, hapana. Mimi nadhani Mungu ndo ka bless.
Sawa, Paten, tuliona kwenye show yako pia sauti iliweza kukauka labda kwa kufunguka na uliweza kusave umerecover, unaongea vizuri. Tatizo liko nini hasa mashabiki zako wanatamani kulijua?
Ya, na hiyo ndo sababu ya mimi kuja hapa siku ambayo sauti nakauka. Mbosso ndo msanii wa kwanza kunipigia mimi kunishauri kuhusu swala sauti. Kwa hiyo nadhani
Tatizo lilikuwa ni nini labda Paten mpaka sauti kupeleka kukauka? Maana watu walisema labda umerogwa, wengine umepiga show nyingi. Nini tatizo lilikuwa?
hapana, kawaida yenyewe mtu anakuaga imbi la sauti nakauka, kwa hiyo mimi nadhani ilitokea tu.
Mambo ya kurogwa vipi? Ushakutana nao hii mikasa mambo chocheo kwenye muziki na vitu kama hivyo tangia umeanza hizi hasa?
Sifahamu. Sijawahi.
Haujawahi? Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Poa poa.
Tusubirie hiti jingine.
Mapema sana.
Watu wanasema Paten ile kabahatisha.
Ya na producer.
Iti zipo nyingi, yani babu, iti baba kama kawaida
Good master. Niambie mzee wangu.
Umesikia alichopiga mule kiboko.
babu. Umesikia kwa Asumani?
Nimekisikia Sumani, umenyanyua ukumbi mzima mzee.
Track number. Oa kama kawaida baba.
Wa kiboko.
Mawe yapo mengi au sio bwana?
Kabisa.
Dogo mwenyewe anakuja na mawe mengi mno.
Watu wanasema kwamba ile afande kama au pepo fulani hivi.
Hapana, unajua ni game.
Kwamba sasa hivi anataabika sana kutafuta.
Yaani kitu ambacho watu hawajui, huwezi ukalala asubuhi ukaamka ukasema ngoma hii itakuwa hit, au sio bwana? Kwa hiyo ngoma hit wanachagua mashabiki, au sio? Kama sisi hapa kwa Mbosso tumezichagua zote ziwe hit. Kwa hiyo kama na mimi nikiachia kichague hit fisa bila, akichagua sio hit, basi nitafanya nyingine ili aichague.
Hivi mashabiki wakiwa wanajiuliza Paten anaweza labda kuimba Bongo Flava ka switch hivi kama Meja Kunta tumemwona Sergeant.
Nachapa eh. Nachapa kiboko mule. Nanyosha sana Bongo Flava. Asante.
Haya, washukuru sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.